Anauliza muulizaji, je, inasihi mume kumtamkia mke wake talaka tatu? Na akifanya hivyo, je, talaka itakuwa imesihi? Na huyo mtu alitamka, mkewe akamuuliza kwamba umeniacha kweli? Akasema ndiyo, nimekuacha tena talaka tatu. Je, itakuwa imesihi au la? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. At-talaqu amrun la hazla fihi, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun, wa dhakara min hadhihi thalathati at-talaq. Talaka ni jambo ambalo halina mzaha ndani yake. Ikitamkwa kwa ukweli inakuwa kweli, na ikitamkwa kwa mzaha inakuwa ni kweli. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu kweli yake ni kweli na mzaha wake ni kweli. Na katika hayo matatu akasema jambo la talaka. Na sahihi katika fatwa, na ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, kwamba atakayetamka kumtamkia mkewe talaka kwa lafudhi ya idadi ya tatu, yani akamwambia mfano kwamba nimekuacha talaka tatu, fa al-lafdhu sarihun fi adadi thalathati, neno hilo na tamko hilo liko wazi kabisa katika kumaanisha maana ya tatu. Hiyo inakuwa ni talaka tatu moja kwa moja. Ama ingelikuwa ametamka mfano kwamba nimekuacha, kisha akasema tena nimekuacha, nimekuacha, yani ibara hizo kazirejea mara tatu, basi hapo italazimu kwamba aulizwe, je, amekusudia hapo kila ibara mara moja ni talaka moja, au qasada bitilka alibarati taakida at-talaqi al-awwali, au amekusudia talaka moja tu kuitilia mkazo kwa ibara hizo mara tatu? Ndipo atakapoulizwa, kwa sababu inawezekana anakusudia kwamba nimekuacha ndio hiyo moja, na ile ya pili anasema nimekuacha, anakusudia talaka ile ile ya kwanza, natia mkazo katika maelezo. Kwa hivyo hapo ataulizwa. Ama akitamka tatu kwa lafudhi ya tatu, basi hilo linakuwa halina mzaha tena, japokuwa ni talaka ya bid'a, lakini inakuwa imethibiti katika kauli ya wengi katika maulama, japo pia wako baadhi yao katika madhhabi ya Hanbali wanaona kwamba talaka ya bid'a haithibiti kuwa ni talaka, au inathibiti katika ile asili kuwa ni talaka moja, lakini fatwa ya wengi ni kwamba talaka tatu zinakuwa ni tatu moja kwa moja. Kwa hivyo hana haki tena ya kumrejea. Ama kuwa na hasira, taban inategemea hiyo hasira ilikuwa namna gani. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la talaqa fi ighlaq au fi itbaq, kwa maana talaka hakuna, yani haihukumiwi talaka katika hali ya kuwa na hasira ambazo zimemfanya mtu kuwa hafahamu kitu tena, maana kile akili yake imefumbika ikawa tena hafahamu asemacho au atendacho. Ama ikiwa na ufahamu wake wa kiasi kwamba najua hapa nasema tatu, hapa najua nasema mbili, huyo talaka zake tatu inakuwa ni tatu, na hasira yake haipunguzi idadi talaka. Wallahu ta'ala alam.